Okay, hapa nitakwenda kuanza kuchora pattern yangu hii ambayo ni ya blouse off shoulder. Nitatoa nchi 5, lakini nitatoa 4.5, nusu nitaiacha kwa ajili ya kushonia. Kisha nitapima kwenye kwapa yangu ambapo ni kwenye 8, nitashuka kwenye sehemu ya kifua ambayo ni inchi 10, chini ya kifua ni 12.5, alafu sehemu ya tumbo kwenye 17 na urefu mzima wa blouse yangu utakuwa ni 26. Nitanyosha mistari kwenye pointi nilizoziweka, mstari wa kwapa, mstari wa kifua, mstari wa chini ya ziwa, mstari wa tumbo na mstari wa urefu wa blouse.
Baada ya hapa sasa nitakwenda kupima sehemu yangu ya dati ambapo ni inchi 4. Kwa hiyo hapa ni inchi 4, nitaweka alama kwenye inchi 4 kote, inchi 4, inchi 4 mpaka chini nitaendelea kupima inchi 4. Na baada ya hapo nitaunganisha hizi point ambazo ni za inchi 4, nitaunganisha mpaka hii point. Alafu baada ya hapo kwa huko juu badala ya inchi 4 nitapima inchi 5. Inchi 5 iko hapa. Alafu nitaiunganisha kuja kwenye huu mstari. Unaona? Nitaunganisha kuja hapa. Namna hiyo. Baada ya kuunganisha namna hiyo, huu mstari ndio sehemu, hapa ni sehemu ya ziwa, hapa ni chini ya ziwa. Kwa hiyo hapo chini ya ziwa mimi nitakwenda kupunguza inchi 1 kila upande. Nitapunguza inchi 1 kwa sababu hii tunaiboost, na huku inchi 1. Alafu kwa hapa chini mimi nitakwenda kupunguza kama robo tatu, hapa robo tatu na hapa robo tatu. Alafu pia kwa huku juu hapa nimepunguza inchi 1. Kwa hiyo na huku juu nitakwenda kupunguza inchi 1 na hapa inchi 1. Baada ya hapo nitakwenda kuziunganisha hizi point, ambapo kwenye hii inchi 1 ya kwanza na hii inchi 1 hapa nitashuka kama nusu inchi. Nikishuka nusu inchi nitaunganisha hizi point namna hii, nitaunganisha namna hiyo, na upande wa pili nitakwenda kuunganisha, nitaunganisha namna hiyo. Alafu baada ya hapo nitashuka kuja hii point, na hapa nitashuka kuja hii sehemu, na kwa huku juu huku pia nitapanda kama nusu inchi kwenye point ya ziwa langu ambayo ni hii hapa, nusu inchi iko huku. Kwa hiyo pia nitakwenda kuunganisha kutoka huku juu mpaka hapa na kutoka hii sehemu kuja hii point. Kwa hiyo kiunganishi itakuwa namna hiyo, itakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tutatoka kwenye hii point, halafu tutanyosha mstari mpaka chini sehemu yetu ya hipsi namna hii, tutaunganisha namna hii. Na baada ya hapa tutaanza sasa kupima vipimo vyetu, ambapo ikumbuke shingo yetu hapa sisi tunakwenda kuweka inchi 4. Kwa mimi nitaiacha hivi hivi, unaweza ukaamua ukaweka duara vyovyote unavyotaka, lakini ikumbuke hizi inchi 2 tutakwenda kuziongeza. Kwa hiyo nitakwenda kupima bega yangu ambayo bega mimi ni inchi 8. Hapa nitaongeza na hizo inchi 2 za kushonea hizi za nanili, nitaziongeza hapa kwa sababu tumezitoa. Alafu baada ya hapo nitapima kifua. Kifua ni 8.5. 8.5 iko hapa. Alafu humu nusu nusu inakuwa inchi 1. Nitaiongeza hiyo inchi 1. Na baada ya hapo nitaongeza kama inchi 2 za kushonea. Nitarudi sehemu ya tumbo hapa. Nitapima tumbo yangu ni 7.5. Kisha nitaongeza hizi inchi za hapa, au naweza nikaziongezea hapa hapa. 7.5 iko hapa, hizo inchi 2 nitazirudisha hapa na nitaongeza inchi 2 ya kushonea maeneo haya. Na huku pia 7.5 iko hapa. Hapa tuna kama inchi 1.5, inchi 1.5 iko maeneo haya, alafu inchi 2 za kushonea. Kisha tutarudi kwenye hips yetu. Hips yetu ni 40 kwa sawa na inchi 10, lakini hapa tutashonea kama robo inchi kwa sababu tunakwenda kupachanisha.
Kwa hiyo nitaiweka hiyo robo inchi, kisha nitaongeza inchi 2 za kushonea namna hiyo. Alafu baada ya hapo nitakwenda kuunganisha hizi point kama ifuatavyo. Kutoka hii sehemu nitaunga kuja mpaka hapa, na kutoka hapo pia nitapaunga mpaka hii sehemu, na kutoka hapo nitaunganisha kuja sehemu ya hipsi namna hii. Kwa hiyo mpaka hapa nitarudi sehemu yangu ya kwapa, ambapo nitakwenda kutengeneza kwapa yangu hii sehemu, nitakwenda kuitengeneza namna hiyo. Baada ya hapo mimi nitakwenda kukata, nitakuwa nimemaliza kuchora. Nitakata kama ifuatavyo. Mnaweza kuona hii pattern imefika mpaka kwenye hips kwa sababu ni blouse, na huku nitaachia kama nusu inchi kwa ajili ya kushonea, kwa sababu ni blouse ndio maana. Kwa hiyo ukiwa unashona blouse yako, utahakikisha hiki ndio kitambaa chako, unaona cha kati, halafu kingine kitakaa huku pembeni utashona, na kingine kitakaa huku pembeni utashona. Alafu kishaunga hapa utaweka na mkono wako ambao uko unautaka. Hivi ni vipande vya mbele. Basi nitakwenda kukata vipande vyangu vya nyuma.
Tutapima, tutatoa inchi 4.5 kama tulivyofanya kipande cha mbele, kisha tutapima sehemu ya kwapa, sehemu ya tumbo na sehemu ya hipsi. Kisha nitakwenda kunyosha mistari kwenye hizi point nilizoziweka.
Baada ya hapo nitakwenda kupima bega yangu ambayo bega ni inchi 8. Kwa hiyo 8 itakuwa hapa. Nitarudi kwenye kifua 8.5, nitaongeza inchi 2 za kushonea maeneo haya. Nitakuja sehemu ya tumbo ni 7.5. 7.5 nitaongeza inchi 2 za kushonea. Sitakwenda kuweka dasi wapendwa. Halafu nitarudi huku pia nitapima hips yangu inchi 10, nitaweka inchi 2 za kushonea hapa. Baada ya hapo hizi point nitakwenda kuziunganisha kama ifuatavyo.
Basi ukitaka kuweka dasi utazipima dasi zako na utakumbuka kuongeza nchi za dasi, lakini mimi sitakwenda kuweka dasi. Na baada ya hapo nitakwenda kupima sehemu ya kwapa na kuchora.
Hebu hakikisha kama umepima vizuri. Basi pia nitakwenda kukata. Basi tutakwenda kukata mkono wetu. Ikumbuke ili uweze kukata mkono unatakiwa ujue upana wa mzunguko wako wa bega ni ngapi. Mzunguko wetu ni 38. Kwa hiyo kama ni 38, ikumbuke tulipokuwa tunapima bega yetu tulipima 8, hatukuweka nchi za kushonea. Kwa hiyo tukija kushona na hisi itaishia kwenye 7. Lakini pia mimi huku sehemu nitakwenda kupunguza kidogo hizi sehemu za kwapa. Nitazicheck kidogo. Kwa hiyo kama ni 8, mimi nitakwenda kupunguza nchi moja. Nitapunguza nchi moja hii sehemu.
Na kipande cha nyuma pia tutakwenda kupunguza hiyo inchi moja.
Namna hiyo. Kwa hiyo kama nimepunguza nchi moja wapendwa, nitakuwa nimebaki na 7. Kwa hiyo 7 mara 2 ni 28. Kama ni 28, mzunguko wa bega langu ni 30. 7 mara 2 ni 14. 14 mara 2 ni sawa sawa na 28. Kwa hiyo bega yangu ina 28. Kama ni 28, mzunguko wangu wa bega ni 38. 38 ukitoa 28 nabakiwa na 10. Kwa hiyo kama ni 10, kila upande nitatakiwa niwe na 5.
Nitakwenda kukunja pattern yangu namna hii ili niweze kukata kipande cha huo mkono. Nitakunja kama vile niko nakunja soro. Ngoja nikunjie hii sehemu ambayo iko fit namna hii. Kwa nikikunja hivi kama nakunja soro namna hii, ili kusudi mkono wangu usije ukabana wakati niko nimevaa. Kwa hiyo nitakwenda kupima 2.5, nitaweka 3 kwa sababu nimesema mkono wangu utakuwa na 5 kila upande. Kwa hiyo mimi nitapima 2.5, lakini nitaweka 3 ili kusudi nipate na nusu inchi ya kushonea. Kwa nitakwenda kunyosha kwenye hii point. Nitanyosha namna hiyo, lakini pia utaangalia mwenyewe unataka ishuke kiasi gani. Kwa mfano mimi nataka nishushe kwenye 2.5, nitaweka point kisha nitaunganisha na hapa nitaunganisha namna hii. Basi nitakwenda kukata mkono wangu. Kwa hiyo mimi nikija kushona, ngoja ni wapi itakavyokuwa. Hichi ndio kipande cha kati mbele, na hawa ndio wenzie. Huyu hapa pia ni mwenzie. Kwa hiyo huu mkono utakuja ukae maeneo haya, utakuwa hivi, na mwingine nitaweka kwa hapa. Kwa hiyo mpaka hapa nimemaliza kukata blouse yangu ambayo ni ya off shoulder, lakini pia ina busti. Basi kama kuna swali lolote usisite kuuliza.